Asante wewe mtazamaji wa channel hii pendwa kabisa. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia. Asante kwa kutujali. Asante kwa kutambua mchango wetu kwako. Subscribe ili uweze kuwa kwanza kupata stori zote pindi tu zinapotukia. Tumeona matukio mengi yakitokea, lakini hili hapa nadhani sasa sijui ni kutafuta kuchafua chama, maana mambo ya Chadema kidogo hapa nyuma yalikuwa yamezidi sana kuripotia, huyu kamjibu huyu, Lowassa kamjibu nani kamjibu hivi. Basi sasa ni tukio jingine tena, lakini linahusisha chama hiki hiki cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Jeshi la polisi lazima tukio la ujambazi, wahalifu watimua na kuacha bunduki ikiwa na bendera ya Chadema. Jeshi la polisi mkoani Shinyanga limefanikiwa kuzima tukio la ujambazi katika kiwanda cha kutengeneza mafuta ya kupikia cha Geelong Holdings Tanzania. Aidha, majambazi hayo yametimua na kutelekeza bunduki aina ya AK-47 yenye namba 18 11 64 28 iliyokuwa imefungwa kwenye skafu yenye rangi ya nembo ya Chadema pamoja na pikipiki aina ya Sun LG. Kamanda wa polisi wa Shinyanga ACP Simon Haule akionyesha pikipiki aina ya Sun LG iliyotelekezwa na majambazi hao. Kamanda wa polisi wa Shinyanga ACP Simon Haule akionyesha pikipiki aina ya Sun LG iliyotelekezwa na majambazi hao. Kaimu meneja mkuu wa kiwanda cha kutengeneza mafuta ya kupikia cha Geelong Holdings Tanzania Bwana Liu Buhua alishukuru jeshi la polisi mkoani Shinyanga kwa kuzuia uhalifu uliotaka kufanywa na majambazi. Asante mtazamaji, asante kwa kuwa mwanafamilia. Una maoni gani juu ya habari hii hapa? Je, ndio figisu figisu zile zile kwamba kwanza kuchafua zaidi chama cha Chadema? Langu jina naitwa Daniel Otmari aka Nida the Brave. Subscribe ili kuweza kupata update zote na stori zote kali pindi tu zinapotukia. Ready to be.
Flow, no, she my flow.